Ni mara nyingi huwa nazungumza kwamba neema inapokushukia basi kugawana na wengine ni jambo bora zaidi. Ni muda mwingi watu huwa wanafanya charity, yani ile kurejesha kwa jamii, kusaidia wenye uhitaji na mambo mengi. Haimaanishi kwamba wao wanakuwa na kipato kikubwa zaidi, ama haimaanishi kwamba ni matajiri pesa zao hazina matumizi. Hapana. Ukweli ni kwamba ni kama tafsiri ya kwamba napata kitu kikubwa sana, sasa kuna umuhimu na mimi kurejesha kwa wenzangu wenye uhitaji. Moja kati ya waigizaji na watu maarufu duniani anayetajwa kuwa amepata ajali nyingi sana kuliko mtu yeyote katika shughuli zake, lakini pia anayezungumziwa kuwa ndiye miongoni mwa watu ambao pesa yake kwa kiwango kikubwa sana inaishia kwenye kutoa misaada ni Jackie Chan. Alishawahi kusema kitu kimoja kwamba alishawahi kuwa tajiri akiwa katika umri wa miaka 24 kuelekea 25, tayari ashakuwa milionea. Kabla ya hapo alikuwa hajui kama kuna watu wanahitaji pesa, ilikuwa ni yeye kujinunulia madhahabu, vitu vya dhahabu hivyo, starehe na ishuka hizo hapo. Lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba kuna umuhimu wa watu kuwapatia msaada. Na hii ni baada ya kualikwa katika moja ya kituo cha kulelea watoto wenye mazingira magumu, na yeye hakutaka kwenda. Alipofika kila kitu watu wakasema, nataka nani Jackie awape zawadi gani? Jackie Chan anakuja kuwapa zawadi fulani. Anasema nilijisikia vibaya kwa sababu niliona upendo wa wale watoto na zawadi nilizokuwa natoa kwa wale watoto zilikuwa hazijaandaliwa na mimi, zimeandaliwa na timu yangu na watu ambao wamesema niende. Tangu hapo nikagundua kwamba kuna umuhimu wa kusaidia wengine. Pointi kubwa iliyonifanya niseme nisaidie watu, Jackie Chan anasema ilifikia hatua kwamba tayari nimeshakuwa tajiri, bilionea, lakini bado natoa movie ambazo zikiuzwa hawa watu wenye kipato cha chini bado wananipatia mimi pesa ambaye tayari ninazo. Nikaona njia sahihi ya yule mwenye uwezo wa kununua filamu yangu, basi na yeye kwa namna moja ama nyingine achangie msaada kwa watu wengine. Hiki ni kitu ambacho Harmonize nadhani anakuja kukifanya kwa sasa. Ni jambo moja la kuigwa sana. Harmonize amekuwa akitoa misaada kwa baadhi ya watu, wasanii, machinga, lakini pia tuliona kipindi anaanza kufanikiwa tu, aligawa zawadi kubwa sana Kariakoo, lakini safari hii imekuwa kwa msanii mwenzie. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya project ya Harmonize na Jane Misso ya Omoyo Remix. Sasa Harmonize ameamua kutufahamisha ya nini kilichoko nyuma ya project hiyo, nini kinachoendelea nyuma ya uhalisia wa nyimbo hiyo. Sasa kitu kilichojificha nyuma utashangaa ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba pesa zote, kwanza kabisa yeye mwenyewe ndiye aliyehudumia ama aliyejitolea kutoa pesa yote, kuanzia kurekodi audio mpaka kurekodi video. Pesa yote imetoka kwa Harmonize. Lakini jambo la kushangaza Konde Boy, ama jambo la kumtukuza sana Mungu, Harmonize mwenyewe amesema huu wimbo pesa yote, wala hana umiliki hata chembe. Ina maana mtonyo unaopatikana hapa, uhalali wa huu wimbo kuchezwa unabaki kwa mwanamama Jane Misso. Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize ameshare video ya huo wimbo na akaandika maneno haya: achilia mbali mapenzi yangu kwa huu wimbo. Hii project ni kama zawadi kwa kina mama wote duniani, hasa wanaomtegemea Mungu. Taarifa ni kwamba licha ya kusimamia gharama zote za recording, audio pamoja na video, sina umiliki wa huu wimbo hata kwa 1%. Huu wimbo bado unamilikiwa na mwenyewe mchungaji Jane Ebenezer Misso. Furaha yangu ni kumuona mama akiwa amerejesha furaha yake na kung'aa kwa baraka za Mungu na upendo wenu usio na kipimo. Upendo huu ndio ambao umemfikisha mama hapa. Endelea kutazama Omoyo, link kwenye bio yake Jane Ebenezer Misso na kwenye bio ya Konde Gang. Tukutane Tabata Shule Afro East Carnival. Hii ni habari njema kabisa. Ina maana kwamba pesa zote alizozipata ama pesa zote zilizopatikana Kutokana na wimbo huu zinaenda kwa Jane Misso. Watu wengi wamefurahishwa na moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa na Harmonize. Wengine wanasema goma linatia nguvu sana. Wengine wanasema okay, na vitu vingi sana watu wengi wamecomment, lakini hii pia inakuja kipindi ambacho Harmonize ametoa ufafanuzi mara kadhaa kwenye wimbo huu. Kama alivyosema ni wimbo wake pendwa, ndivyo ambavyo amefanya katika kutoa ufafanuzi, kwa sababu hajazungumzia mara moja. Harmonize ambaye tunajua yupo Cape Town saizi, Afrika ya Kusini, ameweka wazi juu ya uhalisia wa wimbo huu. Kuna siku ambapo alitoa ufafanuzi kwenye huu wimbo na aliandika mambo mengi sana kwamba huu wimbo si wimbo tu. Amesema huu wimbo, aliandika kwamba huu wimbo ni kwa kila aliyeweza kuushinda moyo, lazima atimize malengo yake. Narudia, anasema kila aliyeweza kuushinda moyo wake lazima atimize malengo yake. Achana na kauli hizi ili uweze kuwa mtu bora na mwenye mafanikio zaidi duniani na kesho mbinguni. Moja, kama ipo ipo tu, achana nayo. Mbili, haikuwa bahati yangu, achana nayo. Tatu, umaskini nimezaliwa nao, achana nayo kabisa. Nne, riziki haivutwi kwa kamba, achana na usemi huo. Tano, mimi ni fungu la kukosa, pia achana na usemi huo. Akaendelea akasema na nyingine nyingi, kwani hizi kauli hutoka moyoni na si akilini mwako. Moyo umejawa tamaa na uvivu. Ukichunguza kwa makini kila ulichowahi weka malengo ungeweza, lakini kujipoteza na misemo, na mara nyingi ungeweza kukitimiza kabisa, ila kutokana na uvivu, kukata tamaa na kujipoteza na misemo husika hapo juu, haujaitimiza mpaka sasa. Kawaida ya moyo hujiweka pembeni pale tu unapogundua kwamba umeshauponza mwili ama akili, na kimsingi unajikuta unamsingizia shetani. Zungumza na moyo wako, trust me, utafanikiwa kila utakalolipanga. Maana Mungu hakuumba uje uteseke, hakukuumba uje uteseke, hakukuumbia shida pia. Sema na moyo wako, na Omoyo Remix video tayari imeshatoka. Hii ni moja kati ya sehemu ambazo nilishakuletea hapa ya ufafanuzi wa wimbo huu. Hapa Harmonize anakuja kuweka wazi kwamba ni kwa namna gani anavutiwa na huo wimbo, lakini pia ukisikiliza message kwa namna alivyoandika Harmonize, of course inatia nguvu sana kwamba ni kwa namna gani moyo umekuwa ukishtakiwa. Moyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamshawishi sana mwanadamu kufanya baadhi ya mambo. Moyo ndio uliopelekea binadamu wengi kuishi mazingira ama kuishi maisha ambayo si ya kwao mpaka muda huu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba waliusikiliza moyo. Moja kati ya vitu tunavyotakiwa kuvizingatia kupita kawaida ni nguvu ambayo tunaiwekeza kwenye moyo. Kiuhalisia, si kila kitu ambacho moyo unatamani uwe basi kinawezekana. Na ndio maana wanasaikolojia wanasema ukishajua kuunganisha na kufanya maamuzi kati ya moyo, akili kwa maana ya ubongo pamoja na kinywa chako, unaweza ukawa sehemu salama siku zote. Watu wote walio katika upande salama ni wale ambao wana uwezo wa kulinganisha na kuchanganua mambo na kutumia viungo hivi vitatu vema kabisa. Moyo unaweza ukahitaji, lakini ubongo ukashindwa kuchanganua vema. Lakini ubongo unaweza ukachanganua vema, hivyo kauzuia moyo kwa kile unachokihitaji. Ubongo na moyo vinaweza vikafanya kazi vizuri kabisa, lakini ukaja kuponzwa na mdomo. So ni vyema kuzingatia na kusimama vema kabisa na kuhakikisha vitu hivi vitatu vinaenda sambamba. Lakini juu ya yote kubwa ni pongezi kwa Harmonize kwa sababu ya moyo wa upendo, kujali na kuthamini kitu kilichotengenezwa na mtu. Congratulations Konde Music Worldwide kwa project kubwa, lakini pia hongera mwanamama Jane Misso kwa ngoma nzuri, lakini pia kwa kukubali kufanya na Harmonize kazi hii ambayo kwa sasa naamini inaenda kukuzalishia na kukuletea matunda. Wale waliokutenga achana nao kama walivyosema, ipo siku watakuja kuelewa. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini nami nitajibu comment yako moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn all notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.